Tunakosea sana katika kinywa, na usipolinda eneo la kinywa, kinywa chako, haijalishi ni mtumishi, haijalishi mwombaji ama mwimbaji ama mhubiri, ukikosea kwenye kinywa umeharibu. Na kuna watu wengi sana ambao walishakosea kwenye vinywa, watu wakatawanyika. Walishakosea kwenye vinywa, watu wakavurugika. Walipokosea kwenye vinywa, kazi aliyokuwa anafanya ikafa. Alipokosea kwenye kinywa tu, yani kinywa, ulimi, mdomo, kinywa, ulimi, mdomo, hapa ni pa kulinda sana. Usipolinda hapa, ila usema mimi, waseme waone hawanijui, mimi waseme waone hawanijui, nini? Imeharibu kazi, imeharibu huduma, imeharibu biashara, imeharibu watoto, imeharibu watu wamekuacha, imeharibu watu wamekuacha. Haijalishi ni hapa ni mahali pengine unaponitazama, watu wamekuacha kwa sababu ya kinywa. Ulishindwa kutunza hicho kinywa kwa sababu haukujua katika kinywa kuna mambo yanaharibika na kuna mambo yanatengenezeka. Kuna mambo mengine ambayo adui anatumia kukutibua tu ili mradi ukosee. Ukishakosea tu kazi hivi, ukishakosea tu watoe kiti, ikishakosea tu watoe meza yako, ukishakosea tu mlango ufungwe, ukishakosea tu ufukuzwe kwenye nyumba unayoishi, ukishakosea tu kazi na biashara viharibike, ama ndoa iharibike, ama safari ya umoja mlioko nao iharibike. Kukosea tu, wanakutafutia makosa makosa ili mradi ukosee. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tutaombea vinywa vyetu, vinywa. Ukiombea kinywa cha kwako ama cha mke wako ama cha mume wako ama cha watoto wako ama cha ndugu zako, utakuta mambo yanakwenda vizuri, lakini utakuta mahali pengi sana watu wamekosea kwa sababu ya kinywa. Vinywa vimesababisha watu washindwe kuendelea vizuri kwa sababu ya kutokutunza kinywa. Haleluya. Kwa Mungu akawa ananisemesha kwa ajili ya kinywa. Petro wa kwanza 3 mstari wa 10. Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Atakaye maisha, yani ukitaka maisha mema, maisha, tunapozungumzia maisha ni kuishi kwa furaha, ni kuishi kupata kile kitu unachokitaka kwa wakati na kwa muda wote, ni kuishi kwa amani, ni kuto kumzuru mtu mwingine na kuto kuzulika wewe mahali unapoishi. Hayo ndiyo maisha. Yaani usimuumize mtu mwingine wala usiumie, usimletee madhara mtu mwingine wala usizulike. Hayo ndiyo maisha yanayotakiwa kuishi. Atakaye maisha hayo mema lazima auzuie ulimi wake. Haleluya. Ulimi usinene mabaya, ulimi usinene yasiyofaa. Huyo ndiye atakayeishi maisha mema. Kwa hiyo ukitaka kuishi maisha mema lazima uzuie ulimi wako. Na huo ulimi unapoombea, usiombee kwako ulimi tu. Muombee mume wako awe na usemi mzuri kwa watu. Waombee watoto wako wawe na ulimi mzuri na usemi mzuri kwa watu. Ombea ndugu zako, marafiki zako wawe na usemi mzuri kwa watu. Nikafunuliwa mtu mmoja ambaye ni mtumishi mwenzetu, ambaye ni mtumishi ambaye tuko tunaishi naye, yani ndani ya kanisa langu hili. Watu wametumia kwamba hebu ngoja tumtibue tuone atakavyosema. Lakini na yeye nikaona ameshindwa kuzuia ulimi. Ametibuka kweli kweli, yani mambo kila mmoja anasema mimi, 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 mimi. Nilipomuuliza Bwana akaniambia ukifika tu jambo la kwanza ombea ulimi. Si hapa tu mpaka kule unako unasikiliza. Sio hapa tu mpaka kwa watoto wako kule shuleni. Si shuleni tu mpaka mume wako aliko kazini kule sio onana naye kila siku. Sio hapo tu mpaka kule watoto wako wanakosoma shuleni. Awe na ulimi mzuri kwa walimu na kwa wanafunzi wenzake. Awe na usemi mzuri. Katika usemi anaweza akakosea katika usemi tu, katika ulimi tu akakosa vitu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tutaomba maombi yetu ya kwanza. Nimegawa katika vipengele vitatu maombi haya. Yote ni kuvunja hiyo roho ya kukosea. Roho ya kukosea ni mbaya. Roho ya kukosea ndio hapo hapo watu wanapokosa watu, wanapokosa vitu, wanapokosea. Haleluya.
Unaweza ukakosea tu kujieleza tu. Kitu kipo na vitu vipo, umekosea tu kujieleza, ulimi wako hujatengeneza maneno mazuri, ukaharibu vitu. Haleluya. Natoa tu ni mfano, kuna watu wanaonitazama na kunisikiliza. Nataka nikwambie hivi, kuna mambo umekosa, hiyo ndoa imesumbua kwa sababu ya kukosea ulimi. Haleluya. Ulimi tu. Hiyo kazi, biashara hiyo umeacha, wale watu wamekuacha kwa sababu ya kukosea ulimi tu. Usemi ukutengeneza vizuri, hata ulipoingia hasara, tengeneza ulimi, tengeneza usemi. Bwana mwenzio, biashara ile nilipoenda kuifanya kule, nilikutana na watu ambao hawakuwa watu sahihi kwangu. Wale watu wamefanya turudi nyuma, tuko mahali hapa. Kwa hiyo tuko mahali hapa, inataka tutengeneze mazingira ambayo yatatusaidia kwenda mahali tulipokuwa. Tuombe Mungu atusaidie. Tengeneza usemi. Haleluya. Wewe unatoka unashindwa kuwa na usemi mzuri. Usemi mzuri hata unapokutana na mtu, tengeneza usemi mzuri. Jamani, habari za hapa nyumbani ni salama, mnaendeleaje? Wazazi wapo hawapo? Mnaendeleaje? Tengeneza usemi unapokutana na mtu, hujapeleka ajenda, inaonekana ajenda imetoka kwa mtu anayeelewa, kwa mtu anayesali kweli kweli, kwa mtu anayemjua Mungu, kwa mtu ambaye amesemeshwa hili jambo, anapokuja tayari amesemeshwa. Haleluya. Kwa katika usemi, katika ulimi, katika kinywa, wengi wamekosana. Ndoa nyingi zimevurugika, biashara nyingi zimevurugika, kazi nyingi zimekufa, safari nyingi zimekufa kwa sababu ya ulimi. Kwa hiyo tutaomba kwa ajili ya ulimi, kinywa. Ombea watoto wako, ombea nyumba yako, ombea uzao wa tumbo lako, watoto wako wasiwe wanakosea huko waliko, hata walipo popote, hata sasa hivi ninapoongea na wewe, wasiwe wanakosea. Mtu anashindwa tu kufika nyumbani kwa Mungu. Jamani, habari za asubuhi, salama. Jamani, habari za mchana, salama. Mnaendeleaje hapa nyumbani? Salama. Wazazi wapo, hawapo? Wako wapi? Ulimi tutengeneza mazingira mazuri. Alafu unapopeleka ajenda, hata mtoto anakuelewa, hata wazazi wale wanakuelewa, hata kama umepeleka ni ajenda kwa ajili ya jambo fulani ulilo nalo, linaeleweka kwa sababu unajua jinsi ya kulipeleka. Haleluya, haleluya. Kuna watu uchumba ulikufa kwa kukosea tu ulimi tu. Na kuna watu ambao wameachana na watu hawataki hata kuwaona. Ulimi tu, tengeneza ulimi, tengeneza usemi. Hata kwenye simu unayenitazama na kunisikiliza, umepiga simu, usianze tu bwana, hivi umeona gari limepita fulani hapo? Uliza kwanza, habari za asubuhi, salama. Uko wapi mwenzangu? Salama. Niko kazini hapa barabarani. Ndio. Hapo bwana kuna gari fulani hivi, mfano labda la Shariwami limepita hapo. Sema ndio bwana, limepita sasa hivi. Hivi naweza nikachukua utaratibu gani mpaka nikalikuta? Anatengeneza usemi. Usivamie tu simu. Uko wapi? Nasema uko wapi? Uko wapi? Unisikie? Umeharibu usemi. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Unaponitazama na kunisikiliza, vitu vingi umekwama kwa kukosea ulimi, na watu wanatafuta kukupoteza usemi ili biashara hivi, ili kazi hivi, ili mtengane. Mwingine amedhamiria kutengana kwa sababu amedhamiria na kutengea mitego ya kila namna ili mradi tu mtengane. Yaani kwa gharama yoyote anakutengeneza usemi mbaya kwamba huyu nikosane naye ili tuachane. Haleluya. Si kazini, si ofisini. Mitego inajaa mingi kwa ajili ya kutaka tu kutengana. Haleluya. Ili ukose. Haleluya. Yakobo 3 mstari wa 8, Biblia inasema bali ulimi hakuna awezaye kufunga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Biashara ikifa si ni mauti, eh? Biashara ikifa ni mauti. Ndoa ikifa ni mauti. Marafiki wakiondoka wakikuacha ni mauti. Duka likifa ni mauti, kwa sababu umekosea ulimi jinsi ya kuwapokea watu na kuwahudumia watu. Ni mauti imeshaingia. Ulimi ni wa kutunza sana. Nimeona tuombe maombi haya kabla tunapoendelea, tuombe ndimi. Na huo ulimi usiombe kwako, tuomba ulimi ndimi hizo hata kwa kwenye ukoo wako wawe na ndimi nzuri. Kuna koo zingine wanasema hey, ukoo fulani ndio nitakuongea, ukaombe ushauri. Wale hawajui hata kuongea, usiende. Nini? Wanajua hata jinsi watu wanavyonena huko unakonitazama na kunisikiliza. Nataka nikwambie kinachoweza kukusaidia haya mambo ni uelewa wa ndani wa kuwa na akili kama ya Danieli. Alipokutana na magumu alijua kunena. Yesu alipokutana na Wanasemaje juu ya utoaji wa zaka huko? Wanasema tuwe tunatoa zaka au nisiwe natoa zaka, kwa sababu naona watu ni kama wananung'unika. Ukifika mahali inataka utengeneze usemi, ukisikia kitu kinazungumzwa usiingilie kati haraka, tulia kwanza. Haleluya, haleluya. Nimesema nimegawa hayo maombi maeneo kama matatu, ili tunaomba ni eneo la kwanza. Hebu jiombee ulimi wako tunapoanza hili somo. Haleluya, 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 haleluya. Jiombee ulimi wako wewe unanitazama, unanisikiliza mahali popote, mahali hapa, mahali kule kwingine. Ombea ulimi unapotoka nyumbani. Naomba Mungu, tunza ulimi wangu, ulimi wangu nisikosee, maana katika ulimi watu wametengeneza mizaa, imezalisha uchafu katika ulimi. Haleluya. Katika ulimi mizaa, ulimi. Tunza ulimi wako unapokutana na watu wengi. Wengine wakifika kwa watu wengi nao wanaongeza mihemko ndani. Yaani unaona mtu ameongezeka. Yaani unaona kabisa huyu ameongezeka kutokana na watu hawa wametibua kitu ndani. Anaanza kuzungumza lolote. Tunza ulimi wako, tunza kinywa chako. Tunza, jitunze wewe mwenyewe. Kazi ya kujitunza ni wewe. Si kwamba kuna kitu kitakachokusaidia. Jitunzeni. Jilindeni. Haleluya. Haleluya. Hili jambo ni la msingi sana. Mambo mengi yametibuliwa kwa sababu ya kutokutunza ulimi. Tengeneza ulimi. Mteja anakuja, tengeneza ulimi useme huyu mteja, yani fanya juu chini mteja asiondoke. Hata kama kitu hauna, fanya juu chini. Hata kwenda kwenye duka la jirani yako, hata kwa njia ya simu, jirani, naomba leta kitu hapa, kuna mteja nimemshikilia hapa. Haleluya. Tengeneza mazingira, tengeneza ulimi. Haleluya. Haleluya. Naomba tusimame dakika chache. Ombea ulimi tu. Ombea ulimi tu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwambie Bwana, naomba tengeneza ulimi wangu, si wa kwako tu, hata wa mume wako tengeneza ulimi. Na unachoomba kinafanyika, tengeneza ulimi. Watoto wako kule waliko, ndoa ile wanayoishi, tengeneza ndimi zao. Wewe ndiye unayeweza kusimama. Tengeneza usemi, mtoto wangu asikosee kwa mume wake, mtoto wangu wa kiume asikosee kwa mke wake, asikosee mambo asiyakafa pale ofisini alipo asikosee. Hata mimi mwenyewe nisikosee kwa ulimi wangu. Paze Bwana sauti. Mungu aliye hai mtakatifu. Ombea ulimi wako, paza sauti, usinyamaze. Ombea ulimi wako. Wewe unayenisikiliza na kunitazama, ombea ulimi. Ulimi tu umefanya watu wamekuacha. Ulimi tu watu wanasema yule naye unafikiri anaeleweka. Ombea ulimi, ombea ulimi, ulimi. Ombea kinywa chako. Unaponena mahali popote, kinywa chako. Haijalishi ni mtumishi, haijalishi ni mwimbaji, haijalishi ni mhubiri, haijalishi ni msomi au hujasoma, haijalishi wewe una mali huna mali. Tengeneza ulimi wako katika ulimwengu wa roho, ili katika usemi wako watu wasiondoke, ili katika biashara yako watu wasikuache, ili katika huduma unayoisimamia watu wasikuache, watu wasikunyoshe mikono, watu wasikuharibu, watu wasikutengenezea mitego yoyote ambayo wanajua wataangukia kwenye ulimi. Tengeneza ulimi, mwambie Bwana, tengeneza ulimi wangu, hata ulimi wa mke wangu, ulimi wa mume wangu, ulimi wa watoto wangu. Tengeneza kinywa, wanaponena kibali kitokee, wanaponena watu waseme hawa ndio, wanaponena mahali popote. Tengeneza ulimi na usemi katika nyumba yangu, katika biashara na huduma niliyo nayo. Ulimi na kinywa changu na viweka kwako. Tengeneza ulimi wangu Bwana Yesu, ingilia kati. Mwambie Bwana Yesu, tengeneza kinywa, kinywa hata watu wako katika kanisa hili. Tunaomba vinywa, vinywa vya kwaya zote, vinywa, vinywa, tengeneza vinywa, vinywa, vinywa. Katika kinywa ndio wametengeneza mazingira ya kukosanishwa, mazingira ya kuvuruga kinywa, kinywa. Tengeneza jinsi ya kujieleza, tengeneza jinsi ya kuzungumza na watu, tengeneza jinsi ya kuzungumza mbele za Bwana, tengeneza kinywa. Hata pale ofisini kwako watu wamekimbia kwa sababu ya kinywa. Ndoa nyingi zimekufa kwa sababu ya vinywa. Ofisi nyingi zimeharibika, watu wamezigeuzia visogo kwa sababu ya vinywa. Tengeneza ulimi, tengeneza kinywa katika jina la Yesu. Tengeneza katika ulimwengu wa roho vinywa, vinywa, ondoa makosa ya vinywa katika ulimwengu wa roho. Nisikose, mwambie Bwana, naomba nisikose katika kinywa chako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Haleluya.
Katika mji huu ulioharibika, na historia ninayo kwamba huu mji umeharibika, tengeneza kinywa changu. Ninaponena na kila mtu, Mungu naomba nisikosee. Haleluya. Mungu umenikutanisha na hili kundi, Mungu lina historia ya namna hii, naomba nisije nikamezwa. Tengeneza kinywa changu. Kwa kinywa chako unaweza ukamezwa, kwa kinywa chako mwenyewe unaweza ukafa mwenyewe. Haleluya. Kinywa, meza haitakiwi mingine, kinywa. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa wanamtegatega Yesu kwamba mbona wanafunzi wako wanakula vyakula, wanakula mikate, wala wanakula nini? Akasema hivi, kimwingiacho mtu hakimtii unajisi, ila kimtokacho mtu. Unatoa nini kwenye kinywa chako? Haleluya, haleluya. Linda sana eneo hilo, kinywa. Hapo tulikuwa tunavunja maroho yanayokamata vinywa. Maana kuna mtu mwingine akikutana tu na mtu lazima awe na neno la kusema. Unajua nyumba yangu, unajua ndoa yangu, unajua biashara yangu, unajua watu mimi wanavyonisema, unajua mimi nachukiwa sana, unajua mimi, unajua. Yaani ukifika eneo tu unajua mimi hivi, unajua kuhusu mimi, unajua. Unajua kitu gani wewe? Funga kinywa hicho. Haleluya.